Assalamu alaikum, you guys. We are I'm Sherry.
the Dallas Sisters. And I'm Nuru.
The last one is not here.
Yeah, unfortunately, she has school.
So for anyone who has watched my last video knows what Mombasa Toa Donge does for Mombasa and the orphans in general. So in Ramadan, this is the last Ramadan, and they always do a iftar for all the orphanages. They take a hall, they have small, small stalls. And yeah, right now
it's just a get together where the kids come and mingle and have fun with other kids from other orphanages. It's a fun thing. So I'm excited.
It's our first time, by the way.
Yeah, me.
And it is amazing already.
It's nice organization, yani wameorganize vizuri.
Yeah. So right now tuko Badala Hall waiting for the orphanages.
Yay!
Kuna small stores lakini hizi nyingine hazijafunguliwa, but there's another one back there. I'll show you guys later when the orphanages are here and people mingling and stuff like that. Right now, watutaka inside, there's a kid kama mwamsikia is reciting Quran, mashallah, mashallah. So we are gonna go inside right now and listen. See you guys later.
I hope we're gonna get To play with the kids. Mimi natamani kucheza ukuti.
We will. I'm sure we will. Let's go, you guys.
Haifanyi kamera. Haifanyi. Wallahi.
Kwa jina naitwa Labed Muhammad Al-Charan, ni Vice Chairman wa Mombasa Toa Donge Lako. Alhamdulillah, tuko hapa kwa hivi kwenye hall ambayo leo ni Sunday ya mwisho, na kawaida Donge Sunday ya mwisho huwa tunafanya tunaita Grand Iftar. Grand Iftar tunaenda tunachukua mayatima kiasi 200 ama 200 na kutoka kwa markaz kama markaz 4 au 5, tuwaleta hapa Mombasa kwenye hall tuwafuturisha. Sasa leo ndio siku hiyo, na tumefanya hii Grand Iftar kwa muda wa miaka 6 sasa. Alhamdulillah, kila Ramadhan tuna program zetu hizi ambayo tunachanga, alafu kila Sunday zote za Ramadhani huwa tuna Sunday ya kwanza tunaenda South Coast markazi za huko, Sunday ya pili tunaenda North Coast markazi za huko, Sunday ya tatu tuseme tunazunguka Mombasa nzima tunazunguka. Na hii Grand Iftar ni ishara kuwa tushamaliza mambo ya mayatima nao kwa mwezi huu, yani tushazunguka kote, tushasupply chakula alhamdulillah. Na hii ndio tunaleta kwetu Mombasa hapa ili kwa sisi group yetu iko Facebook sana, mambo mengi yetu tunafanya Facebook. Inshallah kama kuna mtu ambaye haijui na atakayejua aingie Facebook aangalie Mombasa Toa Donge Lako ama Donge la Mombasa. Tuna office hapa ambayo iko karibu na Coast General Kereketa, na in case kuna jambo lolote ambayo watakuwasiliana na sisi unaweza kutupata kwa namba ya 0706 591 911. Hiyo ndio namba yetu ambayo jina ni Labed Muhammad Bucharan. In case ya kitu yote unaweza kutupata hapo. Kazi sana tunaofanya ni kusaidia mayatima na wajane, lakini alhamdulillah kwa muda wa miaka miwili mitatu tumeanza kusaidia wagonjwa. Tumeanza kusaidia wagonjwa na kama watu almost 15 ama 20 tushawahi kuwapeleka India na kuwatibu alhamdulillah. Tunajaribu sio sana manake, lakini tufanye uwezo Allah aliotupa.
Ku menantimu saban waktu, bangkit jiwaku. Kau suluh hatiku dengan sinar kudus kasihmu. Ku harapkan Melimpah damainya ku rasakan Ramadan bulan Al-Quran, mendidik jiwaku, menyuburkan iman. Ku harapkan terus bersamamu selamanya. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi. Sememangnya kau ku nantikan, hadirmu hidupkan suram di jiwaku. Dan ku berjanji akan ku teruskan semangatmu itu sepanjang hidupku. Oh Ramadan. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi. Ku mohon usah pergi.
Assalamu alaikum everyone, this is your brother Maher Zain. For my latest news and updates, join me on Facebook, follow me on Twitter. Salam.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to